Habari za asubuhi ni njema, habari za Jangwani ni msiba tu.
Habari za Jangwani?
Baada ya kuchoma logo wameletewa mifuko ya simenti wanalalamika. Baada ya kuchoma logo wameletewa mifuko ya simenti.
Ni Jumatatu ambayo ni siku moja kabla ya wananchi kutangaza uzi wao wa msimu. Kama shabiki wa Simba umeonaje uzi wa mtani wako?
Ameni kwa najua tu. Ukiyaona ya Musa basi usitegemee ya Firauni yako nyuma. Ndio kinachotokea. Kwa hiyo jana wale wadau wangu walioagiza, bora angeenda mwenyewe hela yake ingebaki naye mfukoni. Walioagiza bana kaniletee. Ile kurudi tu nakabidhiwa ile jezi, upepo hamna lakini inapeperuka.
Umeuonaje Mnandi?
Ile mifuko ya simenti, mfuko wa simenti unakuwaje? Wewe mfuko wa simenti unajua vizuri. Ile mifuko ya simenti. Sasa wewe binafsi unalalamika. Kwani mlivyozindua kampuni ya ujenzi mlilalamika? Wewe ujenzi unaweza ukaenda bila simenti?
Wanalalamika.
Wanalalamika, unalalamika ni nunueni mifuko ya simenti zetu tofali, site zetu wengine nyumba ndo kwanza kozi ya pili. Tumeambiwa tusinunue tofali kampuni nyingine yoyote. Tuogope matapeli. Sasa sisi tumekubali kwamba tumeogopa matapeli, tukanunue Jangwani. Sasa hizi unalalamika kununua mfuko. Kanunue mfuko wa simenti, changia tofali hizo, watu tupate tofali tukajenge kwenye site zetu. Hatutaki maneno, hatutaki kebei. Endeni mkanunue mifuko yenu ya simenti mapema sana. Majengo yetu sasa yamesimama huko, umetuambia tusinunue tofali kokote, tuogope matapeli. Sasa tena tunataka kuja kununua tofali kweli, mnaanza kulalamika. Unalalamika bila simenti utafyatua tofali au tofali za kuchoma? Sababu tofali za kuchoma ninavyojua mimi, Morogoro ndio kuna kujengea tofali za kuchoma, ndio kwenye udongo unastahili kujengea tofali za kuchoma. Lakini wao hawakuzindua kampuni ya tofali za kuchoma. Pale Jangwani hakuna udongo pale wa kufyatulia tofali za kuchoma. Zile tumii simenti. Zile unadonga donga na udongo unaweka kwenye tanuri, unachoma moto zinatoka nyekundu unajengea. Morogoro ndio kwenye nyumba za tofali za kuchoma. Lakini hapa nyumba zetu zote tunatumia simenti. Tofali zake lazima ziwe na simenti. Nunueni mifuko sasa tupate tofali. Tumesimamisha majengo sasa hizi kwa sababu ya wao. Sasa hizi mifuko inakuja wanaanza kulalamika. Nunueni mifuko kwa wingi.
Ni jibu rahisi ama ni jibu sahihi kwamba wameteleza msimu huu kwenye jezi?
Hawajateleza. Sisi Kizaramo tunasema kikukomile genda genda nacho. Yaani kile kilichokuua kile lazima uende nacho. Wewe umezaliwa baharini utakulia nchi kavu. Alozaliwa baharini atakulia baharini.
Wewe imekuwaje?
Sasa unasema umeteleza vipi? Kwani walivyozindua kampuni ya ujenzi, mbona watu hawakuuliza kwamba waliteleza? Wakashangilia. Na Ali Kamwe akimpigia simu baba yake, baba naona sasa hivi kama umelewa, umechanganyikiwa. Uelewi sasa hivi naona uzee unazeeka vibaya. Nikununulie tofali moja. Kamwambia never lada nife. Sio kwa kununua tofali la Jangwani. Kakataa yeye atanunua kwenye kampuni za mtaani huko. Lakini kampuni ile kakataa mzee Kamwe. Ila sisi tuko tayari kununua tofali pale.
Tayari?
Sisi wana Simba wengine wote dunia nzima tuko tayari, tunasubiri tofali. Tumeambiwa tuogope matapeli. Tofali bora zinapatikana Jangwani. Sasa unaweza kuwa na tofali bila kuwa na simenti.
Aina gani ya tofali kwani Mnandi?
Wamesema wenyewe tofali ya nchi 8 inapatikana pale, ya nchi 6 inapatikana pale, ya nchi 4 inapatikana pale. Sasa changia kununua mfuko wa simenti, kampuni imeshaanza rasmi. Wewe unafikiri lile mashine lile linaingia mifuko 100? Lile mashine la kuzunguka lile linatengeneza udongo wa tofali, kufyatulia tofali, mifuko 100 inaingia kwa pamoja. Wao mpaka sasa hivi wamenunua mifuko 150.
Mpaka sasa hivi
mifuko 150. Ununueni mifuko, ongezeni spidi ya kununua mifuko hiyo. Sasa tunataka tofali. Mshatuzuia sisi kununua kwa kampuni nyingine zote. Tunataka kampuni hiyo. Mnagoma vipi kununua mifuko? Nunueni mifuko. Nimeona wahuni wamevujisha jana. Baada ya kuona mifuko haitembei. Sawa? Wafundi wamekaa pale wanasubiri simenti ije wachanganye udongo, mifuko inaonekana haitoshi. Sasa wameamua kufanya forgery ya uhuni na usanii. Ikatolewa migunia fulani hivi, ile migunia ikatolewa migunia mtandaoni eti ndio jezi za Simba za msimu. Yaani Simba atoe jezi ya pre-season, atoe jezi ya mazoezi nzuri, ukatoe gunia lile univishe mimi. Mimi naweza nikavaa gunia lile. Lile nililoliona jana mtandaoni lile. Na niwaambie waandishi wa habari, mliopigishwa shoti na huyo si nani aliyovujisha ile. Sawa? Kutoa ile migunia na kuiweka mtandaoni na kusema hizi ndio jezi za Simba, kati Simba washatangaza jezi zitatambulishwa tarehe 27 ambayo ni kesho kutwa pale ukumbini pale siku ya Jumatano. Sawa? Ukumbini Masaki, kiingilio ni 250,000. Sawa? Unapata jezi tatu, utakunywa pombe unayojua wewe, utakunywa soda, utakunywa maji, lakini utaburudika na muziki vile vile pale ndani. Na jezi unatoka nazo hizi tatu. Baada ya kuzindua mifuko ya simenti, katokea muhuni mmoja akatengeneza mchongo, akaposti hiyo migunia. Sasa hiyo migunia aloposti kamweka Jeruti kwa kifuani. Jeruti yuko kifuani. Jeruti kwa begani. Yaani ukitaka kujua kwamba kitu feki kinajulikana tu. Jeruti kaekwa kifuani. Yaani hapa kifuani kuna watu watatu. Tuna wadhamini watatu kifuani. Sponsor wa jezi Diadora ambaye yuko hapa kwenye shingo hapa. Sawa? Betway yuko hapa. Jeruti yuko hapa. Sawa, begani. Sasa Jeruti wa kule kwenye kifua ule Jeruti wa wapi? Wa Mbagala au wa Gongo la Mboto? Tunakwambia Jeruti, usicheke na nyani utavuna mabua. Haraka sana alovujisha jezi na hao waandishi wa habari wote waliopost, kamata wote, weka kwenye karandinga, weka kwenye vituo mapema.
Wasikuharibie soko. Wao wamezindua kampuni ya ujenzi, wacha wadili na ujenzi wao. Wanunue mifuko ya simenti. Sisi hatuwezi kuvaa mifuko ya simenti. Wewe jezi na mipasho kama kanga. Jezi nimewekwa kanda mbili. Wewe ushawahi kuona jezi na kanda mbili? Alafu tukua kanda mbili wanakataa. Ile si kanda mbili ile. Eti wamesepa kina nani sasa? Mbona mmeshindwa kuwataja walosepa? Tarehe 8 mwezi wa 3 2025 wamesepa kina nani? Wameweka kwenye mabano. Kama Ally Kamwe alosema ule kigogo wa serikali afu hajamtaja. Ndio waliweka ile kanda mbili. Kila siku tunaita kanda mbili wanakataa. Wameweka wenyewe jana bonge la kanda mbili au kuonyesha?
Nionyeshe.
Kuonyesha ile kanda mbili. Oh, kubwa hilo.
Limekaaje?
Tulia. Wewe tulia kwanza, usiwe na wasiwasi.
Kasepa.
Umeliona hili? Mmeliona kanda mbili? Kanda mbili jamani, mmeliona hilo? Hasa hao walosepa kina nani? Njombe mji, Ndanda au Mbagala Market? Sisi hatuwajui walosepa. Kwa sababu sisi hatujai kuchapisha t-shirt kwamba tucheze mechi. Maana yake alosepa ndio atakuwa chapisha t-shirt acheze mechi. Mimi sijachapisha t-shirt, t-shirt mmechapisha nyinyi alafu mnatangaza watu wamesepa. Huu si uhuni huu. Huu si uhuni. Alafu humo ndani humo kuna namba 90. 90 hiyo kuna mdudu mmoja sisi tunaambiwaga ikifika ile tarehe 9. 9 Disemba, so unapata sikukuu 9 Disemba. Ukaenda kumtafuta ule mdudu ukimpekua kwenye mabawa, ana namba 9 ndio hili hapa. Humu kuna namba 9 tena ndio yupo huyu 9 Disemba. Sasa hii jezi na 9 Disemba hiyo jezi.
Kwani tarehe 3?
Yaani yule mdudu yule yupo kwenye maua ndio yupo kwenye jezi. Hii jezi ya mpira. Ndio kwamba hii mifuko ya simenti. Sasa mnalalamika nunueni. Sasa tumesimamisha ujenzi huko. Mimi nyumba yangu iko kozi ya pili. Sawa? Iko kozi ya pili, nimesimama nimeogopa matapeli. Sasa matapeli mnaniletea 9 Disemba. Mnaniletea kanda mbili, mnaleta mipasho. Fyatueni tofali hizo. Sasa tukajenge nyumba zetu, acheni ziaka. Na yoyote alovujisha, nasema tena, waandishi wa habari wote wa mchongo wamebananishwa, wameingia kwenye mfumo, wameposti haya magunia. Sasa waloposti haya magunia wote, Jayrutty, na kurudia tena, kamata weka ndani. Wewe uwezekani Italy wakatoa jezi za kuwavisha AS Roma, Napoli wakatoa magunia yale. Gunia zile hazina utofauti na jezi za mzabuni wetu wa kwanza kabisa alivyokuwa anaanza kudesign ndo zilikuwa zinafanana na zile. Leo katoa tuvae tena. Tofauti na wao wametoa ile yenye msalaba hapa. Ile ya kijani. Walitoaga ile ya kina nani? Kina Yondani waliotimuliwa 2020 walipopigwa 4-1 ile. Wakavunja timu ndo walivaa na lile lingine na ramani. Bonge la ramani hapa kama chui alongatwa na mamba. Unalipata lile la kijani lilikuwa na ramani kubwa hapo. Yaani wao ramani wamelibeba hapo bonge la ramani. Hasa ile la njano ile. Humu humu ramani ipo afu akaeka ile namba ya 9 Disemba iko kwenye lile ramani. Yaani kama gongo la mamba vile au chui. Sasa hiyo jezi. Ndio maana yule kajibwaga yule. Sheria ngoi kajibwaga kwa sababu hii kila siku hamna design nyingine, namba namba mipasho. Sasa hizi kanga. Ndio maana kumbe zinachomwa moto. Wewe jezi inatoka Mbagala, Buza kwa Mpalange. Kiwanda kiko Buza kwa Mpalange hiyo jezi. Kiwanda cha jezi kiko Buza kwa Mpalange. Sasa ukitaka ukiona maajabu sasa ya kwao na ndugu zao sasa. Wao wanakataa wale sio ndugu zetu, inafanana tu. Kasoro wale mstari wa chini hakuna.
Wakina nani ndugu zao?
Ndugu zao wajui, si Singida. Yaani jezi zinafanana. Kasoro rangi. Lakini zinafanana. Umeiona ile blue? Ina mstari nusu hapa. Hapa kuna mdhamini katikati. Huu mstari wa chini hakuna. Sawa? Lakini wao wameweka chini mstari, juu mstari, katikati hapa wameweka ule mstari wa kubuni ule wa Greenwich.
Dhihirisha kwamba wao ni ndugu.
Wao familia. Hasa wenzao mstari wa Ikweta hamna. Ule Greenwich ule kwa kifuani hapa. Katikati hapa kugawanya dunia. Wenzao hawana ule. Ule mstari wa kubuni. Wao wanao.
Mnandi, zile posti ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii jana zikihusisha hizo jezi za Simba ambazo bado hazijatambulishwa rasmi. Ikitokea ni zenyewe mtafanya nini?
Wewe kama jezi ndio ile, mimi binafsi, mimi kama mimi hapa Simba Sports Lunyasi kindakindaki sivai ile.
Vai.
Tunza maneno yangu. Kama gunia lile ndio litakuwa jezi ya Simba, lile gunia, lile sio jezi baba, lile gunia lile. Kama ndio lile gunia lililovujishwa na hao wahuni, kama ndio kweli ndio lile lile, mimi sivai lile.
Mnandi, hutavaa kwa sababu haijatambulishwa kwa muda sahihi ama ni kwa sababu ni mbovu?
Naomba unisikilize. Mimi siangalii muda sahihi, muda sio sahihi. Yaani kitu kikiwa kizuri kizuri tu. Yaani jezi ya pre-season ni nzuri. Jezi ya mazoezi wanaofanya mazoezi kule nzuri. Eti uniletee jezi ya msimu wa kuvaa mimi, uniletee gunia. Yaani wachezaji jezi za mtoko za kwenda kwa familia zao, sawa, kwenda kuenjoy kwenye swimming pool huko wanaogelea, wavae jezi nzuri, leo nivishe gunia. Sasa tushatoka huko blaza. Na mimi siamini kama Italy wanaweza kututengezea jezi mbovu kama zile. Ile jezi ile. Lile gunia kabisa. Sasa leo nawacheka ndugu zangu mifuko ya cement. Sasa ile itakuwa mfuko wa nini ule? Ule utakuwa mfuko wa nini? Si utakuwa mfuko wa mawe ule?
Mmepigika sana.
Nakwambiaje? Hii ni watu wameingizwa mkenge na hasa wao waandishi wa habari. Nimeona usiku wote wamepost. Sawa, Simba hawezi kutambulisha jezi ile. Mwaka juzi kwenye kibegi wameua siku ya mwananchi. Mlima Kilimanjaro jezi ndio inaonekana. Mwaka jana jezi zimebebwa kwenye boksi. Tena lile boksi la kuwekea sabuni na ikuvuja. Yaani ivuje mwaka huu ya gharama kubwa. Ineva. Mimi naamini hawa wahuni wameingizwa mkenge waandishi wa habari.
Muda wao kudhalilika umefika. Jezi inatambulishwa tarehe 27. Wana Simba wote, msiingie kimwemwe, msiingie na mchecheto. Jeruti akae kifuani. Pale pale tu wamefeli. Jeruti anakaa hapa. Ndio maana nimesema Jeruti kamata wote hao. Wakati jezi kitambulishwa tarehe 27, sio hii. Kamata hao wote walovujisha hii. Na hao waandishi wa habari kamata wote. Hakuna kuacha hata mmoja, kwa sababu mwandishi wa habari ni kioo cha jamii. Huwezi kupost kitu ambacho huna uhakika nacho. Kwa hiyo ikitoka jezi tofauti na ile Waandishi wa habari wote unawajua wewe.
Wamethibitisha waandishi wa habari.
Machawa wote wamepost jana. Wote maana wamethibitisha kwamba ile ni yenyewe, kwa sababu mwandishi wa habari ni kioo cha jamii. Bora ni posti mimi, mwanachama na mshabiki. Kidogo afadhali tunataniana kwenye utani wetu. Sio wewe. Mwandishi wa habari hataki kuonyesha mapenzi yake kwenye timu moja. Sawa, kwenye taifa lolote. Sasa ukimwona mwandishi wa habari anakiposti kitu, maana yake ana uhakika nacho. Kwa hiyo waandishi wa habari wote mlioposti, hakikisheni tarehe 27 hiyo jezi kitambulishwa tofauti na hilo gunia. Wote hao kamata Jeruti, weka ndani. Simtaji jina, wanajijua waloposti. Na Jeruti wote kashawaona. Dunia ipo kiganjani. Niwaone mimi Jeruti asione?
Inawezekana Washathibitishia kwamba ni yenyewe.
asione. Wewe nisikilize. Lile gunia niloliona mtandaoni. Lile gunia, maana sio jezi, lile ni gunia. Hao wenzetu mifuko ya simenti akisema lile gunia. Nakwambiaje, kama lile ndio litakuwa jezi ya Simba ambaye itaenda kutambulishwa tarehe 27. Lile, sawa? Lile mimi sivai, na ikiwa sio yenyewe na kuhakikishia Jeruti, anza na waandishi wa habari. Yaani usimtafute nani wa kwanza kuposti. Anza na waandishi wa habari wote waliochukua na kuposti kwenye peji zao. Hawa ndio wanatuharibia mpira nchi hii. Hawa ndio wanakuharibia wewe soko. Wewe unaposti gunia. Wewe inawezekana wapi utoe jezi ya pre-season nzuri? Sisi wote tunaitaka ile tuvae. Ile mimi nikivaa nikifika kwako dada zako wote nakusanya naondoka nao.
Ipi hiyo?
Ile ya pre-season. Ambayo na wao wameiga ile yenye midole kama mamba. Ya kwanza na midole ile waliotambulishwa kina Shabalala. Umeiona ile yenye midole? Wakaiga baada ya sisi kutambulisha wachezaji wetu kwenye jezi ile, na wao wakati tayari washatangulia kutambulisha, na wao wakatambulisha na ile yenye midole walioivaa kule Rwanda kule. Hujaiona ile yenye midole walioivaa Rwanda kule? Sawa? Hujaiona wapi bwana? Na wewe unaruka ruka. Nimekwambia ina midole kama mkono la mamba. Ipo. Mimi neno langu la mwisho niwaambie tu wana Simba. Kama jezi haikuvuja mwaka juzi kupeleka Kilimanjaro, ambao wao kaja wakapeleka jagi, zile kapotelea wapi? Sisi nilifika. Maana wakati nienda tulipata taarifa. Lakini mwisho wa mkilele hatujapata taarifa. Walipeleka ujue lile jagi waliopewa msimu mwaka juzi. Mwaka jana sisi tumeenda kuzindua Morogoro. Sawa? Huo mwaka juzi wao wameenda kuzindulia Malawi, magunia yao walizindulia Malawi kwenye hafla ile ya kiserikali. Sawa? Ujue kwamba hiki sio timu ya mpira Malawi. Sawa? Mwaka jana wamezindua magunia yao hapa hapa. Sawa? Sisi tumeenda Morogoro. Mwaka huu wamezindua pale pale kwenye gofu. Tena mifuko yao simenti. Sasa walovujisha wana Simba, msidili na hii. Dilini na ile ya pre-season, dilini na ile ya mazoezi, ndio jezi halali ya Simba imepostiwa kwenye peji za Simba. Ukitaka kuamini hilo, magazeti yote yalotoka leo sijaiona huko. Hawa ndio wanahabari ambaye mimi nawapigia saluti, nawapa respect. Hawa wangekuwa kama nyuma mwiko, nao wangechapa, ungeona kwenye magazeti. Magazeti yote nimeyapitia hapo. Hakuna hata gazeti moja lililotoa yale magunia.
Sorry, imetokea usiku ile.
Kwani magazeti yanachapwa saa ngapi? Si usiku. Issue imeanza kutrend kuanzia saa 4. Gazeti zinatoka saa 6, singechapa. Zina kazi gani zinachukua na bandika pale? Kulikuwa na kazi gani? Gazeti zinatoka saa 6. Hii issue imeanza kutrend saa 3 kwenda saa 4. Mapema kabisa baada ya siku kuona tunakanyaga hii mifuko ya simenti. Hii mifuko ya simenti hata ikilazwa barabarani hapo teja bebi. Teja unamjua wewe yule anaokota vitu vaje. Ah bebi anaokota vyuma chakavu lakini ile achukui. Sasa kaona hapa tunaua vipi so watu wanunue mifuko tuharibu issue ya Simba tarehe 27. Sasa tuwaambie kabisa wote walioingilia hii issue hasa waandishi wa habari, naambia tena Jayrutty dili na hawa. Yaani tarehe 27 naamini kabisa unatoka mtoko wa kibabe, sio gunia. Na kama kweli utatoa gunia mimi sivai. Nasema mapema. Mimi kama mimi simshawishi na mwingine. Mimi sivai. Ila naamini alile gunia sivai. Ila kwa wana Simba tulieni, msiwe na mchecheto. Jezi ya kibabe, jezi ya mtoko inatambulishwa tarehe 27 saa 1 usiku. Ukiigusa tu, ukichana tu ile lailoni, bahari yote inagawanyika, maji yanaondoka, watu tunapita. Kigamboni hamna kupanda daraja wala boti, unaondoka.
Nikushukuru sana.
Asante sana.